Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kulingana na kipindi chetu Milango ya Ndoa, bado tuwaelezea umuhimu wa ndoa, kwa sababu jambo lenyewe lahitaji ufafanuzi sana, na ni jambo ambalo lina kona nyingi, na ndio itatubidi tuwe na mazungumzo mengi japo ni kidogo kidogo, ili kusudi tuweze kufaidika. Mwenyezi Mungu amelizingatia jambo hili la ndoa na jambo la mume na mke ni muhimu sana. Ndio akasema katika surati Rum aya 21, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Katika maajabu ya Mungu, tafsiri ya aya anasema katika maajabu yake, katika miujiza yake, katika aya zake ni kwamba Mwenyezi Mungu ameumba kutoka kwenye nafsi zenu, amewaumbia wake wenu. Yani zauji ni pea. Kwa hivyo huwezi kuvaa viatu ambao ni pea moja ukavaa kimoja, jauzi, hata Kiswahili inaitwa jauzi. Sasa huwezi kuvaa kiatu kimoja bila cha pili, na huwezi kuvaa kiatu chengine bila hiki cha kwanza. Kwa hivyo huwezi kuishi mwanamke bila mwanamume, na huwezi kuishi mwanamume bila mwanamke. Sasa ni katika maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na miujiza yake na nguvu zake na ufalme wake na power alionayo Mungu, ndiyo akaumba kutoka katika nafsi zenu, akawaumbia binadamu ambaye ametokana na nyinyi, akamuumba Adam, baadaye akamuumba Hawa kutokana na Adam. Adam ndiye aliyeumba min turab, kwa mtanga. Alafu Hawa hakuumba kwa mtanga, ikawa ameumba kando, ameumba kwa ule ule mtanga wa Nabii Adam na ile ile mwili wa Nabii Allah Adam, akatolewa Hawa, akatengenezwa arudi awe mke wake. Kwa hivyo ni ajabu ya Mwenyezi Mungu kwamba ameumba namna hii, ambao hakuna mtu mwingine aweza kufanya jambo kama hili na likawa isipokuwa Mungu. Kisha kwa nini ameumba hivyo? Kwa nini amemtoa mtu wa pili? Kwa nini ametoa jauzi ya pili baada hii ya kwanza? Litaskunu ilaiha, ili nyinyi mupate utulivu kwa ule mke ambaye ni pea ya pili yake. Sasa utulivu ni nyinyi wanaume ndio mnatakikana mupate utulivu kwa kile mlichoumbiwa kutokana na nyinyi wenyewe. Sasa utulivu nyinyi mufanye. Hasa mwanamume ndiye ambaye anaweza kumswarifu mwanamke alete utulivu. Ndio maana umeambiwa wakitoka toani wanawake, faidhuhunna, wapeni mawaidha. Kwa hivyo wewe mpaka uwe ni mwenye kutoa mawaidha, uwe kama khatibu wa Juma kwa mke wako ule ambaye umemuoa, sio kumwata, kumwangalia, kusema kwamba kwani yeye hajui, kwani yeye haelewi, kusema kwamba ile tarbia aliyoipata kwao itampeleka vibaya, mimi simwezi mke huu, siwezi kuishi naye. La, faidhuhunna. Kisha kuna mengine hapo, faidhuhunna wahjuruhunna fil madaji wadhribuhunna, na mpaka mwisho wa aya inavyoeleza. Lakini kwanza ni kwamba mawaidha lazima yatoke kwa mwanamume kumpa mwanamke kimaumbile, katikati tofauti iliyoko baina ya huyu na huyu, mume ndiye anayetoa mawaidha na mwanamke ni lazima asikize, sio kusema haya tayari buku tena, tayari mawaidha, tayari khutba. Ni wajibu wake mume atoe mawaidha na aonye, Afahamishe, aeleze kulingana na maumbile ya Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanamke, apate mawaidha kwa mwanamume. Na Mungu ndiye ajua, ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Hivi Mungu ambaye ndiye ameumba, yeye haelewi? Yeye ndiye latif, mpole, yeye ndiye mtambuzi, lazima aelewe. Ndio maana akaweka na ikawa arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wenye kuwanyosha wanawake, ndio wenye kuwasimamia wanawake, ndio wenye kuwafanyia evaluation, kipimo cha kuwaangalia wanakwenda namna gani, enda namna gani, nitamsaidia vipi, nitamuongoza vipi, nitakwenda naye vipi. Hivyo ndivyo inavyotakikana. Hustaajabisha watu wanaposema kwamba huyu hajatulia, ana fujo, atumia mauraibu, hasikii nyumbani, huyu atafutiwe mke, apewe mke, akipata mke ndio ataongoka, ndio atakuwa mzuri, ndio atata uraibu, mke atamnyosha. Haikuwa hivyo. Naam, yafanyika mara nyingine kutoka wanawake wengine wakawa wana uwezo kama huo wa kumpa nasaha na mawaidha mwanamume, lakini si kawaida. Kawaida ni huyu mwanamume ndiye mwenye kutoa mawaidha na mwongozo na maelekezo kwa huyu mwanamke. Ndivyo alivyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, kisha akatia baina yenu nyinyi mapenzi na akatia sikitiko. Haiwezi kuendelea ndoa bila ya mawadda, lazima upende. Na kupenda hapa ndiyo wengi wakosea. Kupenda maana yake sio vile wanavyoelewa watu na sio vile wanavyoelewa bwana harusi wetu wa leo, kwamba nimeona ni mzuri, shepu yake imempendeza, vile alivyoumbika, amevutika, amekuwa hana akili mpaka ampate. Zote zile shepu zitaanguka, zile shepu zitaharibika. Sasa zikisha kuharibika, ina maana ndio huna haja naye tena, ina maana huwa humpendi tena, kwa sababu zile zilokupeleka pale mahali ni zile. Sasa zile ikiwa zimeondoka, ina maana kwamba mapenzi yamemalizika. Sasa si hivyo, silo lengo. Mawadda ni kumpenda mtu, alhubbu biduni shurutin, mapenzi bila ya sharti. Na huku kwa upande wa mwanamke naye hawezi kusema mume huyu nimempenda, mimi nimempenda fulani, nataka nioe, na ile hali katika kupenda wewe uweke masharti chungu nzima, sitaolewa mpaka nipewe hiki, sitaolewa mpaka nipewe hiki, sitaolewa mpaka nifanyiwe hivi, sitaolewa mpaka nipewe kadhaa. Hayo yakiweko masharti, si mawadda. Hiyo itakuwa ni maslaha ambayo yatafuta. Ikiwa kuna mawadda, kwa namna alivyo ule mwenye kuoa ndivyo anavyopewa mke. Anacho, hana, ni maskini, ni tajiri, namna yoyote alivyo hutukuliwa vile vile na akaozwa mke, maadamu kumeingia mawadda katikati. Kukiingia mawadda huwa hakuna shuruti. Sasa ukiona mahali mtu ana sharti fulani ndio ataolewa, au aendelee mpaka mwisho baada ya kuolewa, baada ya muda fulani aseme oh, mimi mume huu hanifai kwa sababu ni bakhili mno, ni mgumu mno, hatoi pesa zake. Ni sawa asiwe bakhili, lakini hilo halivunji mapenzi. Hutafuta namna, akazoeshwa, akafahamishwa mpaka maisha yakaenda sawa sawa. Kwa hivyo Mungu aliweka mawadda na rahma, kwa sababu baada ya mawadda peke yake, mawadda yatakapokwisha, mawadda yatakapopungua, zile zitu zilizomfanya mtu awe na mapenzi, rahma iko. Sasa pale amekuwa na watoto, uwe na rahma, umsaidie. Sio iwe ni mwanzo sasa huyo amezaa, amekuwa sasa sina time naye, ni kuangalia mtoto, mimi itanibidi nioe mke wa pili. Kwa nini? Kwa nini uoe mke wa pili? Kwa sababu mke wa kwanza amekuwa hana time na wewe, na ile hali ile kazi anayoifanya ni kumlea mwanao. Ikiwa mathalan hana time na hana kazi ya kufanya, hayo masala mengine. Lakini mumeendelea pamoja, mkatengeza mtoto pamoja mpaka akazaliwa. Leo imekuwaje wamtupia yeye mtoto alafu wewe enda kutafuta wengine?
Hiyo ni dhulma, hiyo ni dhulma, haifai. Na hiyo ni kuonyesha kwamba wewe ulimuoa mke kwa ajili ya maslaha. Kwa hivyo ndoa haifai kuwa ya maslahi, si kwa mume wala kwa mke. Mpende mtu kwa namna ile alivyo, ile namna aliyo umpende, ile namna alivyo na majongo umwangalie na majongo yake na ujaribu kuyarekebisha, uyanyoshe, utafute mbinu, utafute siasa ya kufanya, utafute namna ya kumbadilisha mawazo, kubadilisha fikra, mpaka arudi awe mke kwa namna ile ambayo wewe mwenyewe waridhia. Lakini kwamba wewe umeweka masharti fulani, hiyo haifai. Ndio mwisho wa aya Mwenyezi Mungu akasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Haya yataka fikra. Watu wenye fikra ndio ambao wataziona zile aya za Mwenyezi Mungu. Aya ikianza imeanza wa min ayatihi, katika maajabu ya Mungu, na ikamalizika akasema katika hayo yote kuna maajabu, lakini kwa wale watu wenye fikra. Watu ng'ombe, watu hawajitambui, watu hawana mawazo, lolote wafanyalo kwao ni sawa tu. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.